Walioripotiwa kutoweka nchini Urusi imeongezeka kutoka watu 10 hadi 16 katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu usalama, ulinzi na masuala ya kigeni, mkuu wa mawaziri ambaye ndiye waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi alithibitisha ongezeko hilo ila akabainisha kuwa bado haijajulikana iwapo watu hao wako hai au wamefariki. Amefichua kuwa zaidi ya Wakenya 47 waliokuwa hawajulikani walipo wamefanikiwa kupatikana na kurejeshwa nchini na kuunganishwa na familia zao, huku juhudi za uokoaji zikiendelezwa na serikali nchini humo.
Some of these people did not leave directly from Kenya. They were moving through third-party countries. So you would find that some had regular security jobs in the Middle East, and then from the Middle East they moved directly to Russia. So tracking this situation can be very, very difficult because some of them, when they are moving from other places, they could have maybe even altered their documentation and so forth. And some would go as tourists using tourist visas, and then they engage